Ewana, hizi ni taarifa ambazo zimetufikia hivi punde. Kama tunavyofahamu, mechi ya Simba na Yanga kutoka mwezi wa 5 ambapo iliahirishwa kutokana na sababu mbalimbali. Kama tulivyoona, ilikuwa imepangwa tarehe 8 mwezi wa 5, na lakini vitu vilivyotokea hatukufahamu, na ilikuwa ni mategemeo ambayo hayakutegemewa na watu wengi kipindi hicho kutokana na sababu mbalimbali zilizotokea, hasa wakati ule ambapo swala la muda lilisababisha kuahirishwa kwa mechi, na mechi hiyo ikawa imepangwa, ikawa imeelezwa kuwa itapangwa tarehe fulani, na issue hii ilifika hadi bungeni ambapo tuliona Kassim Majaliwa mwenyewe alisema kuwa anatoa onyo na kuweza kuwapa nafasi TFF waweze kujadili kuhusu hiyo issue ya issue nzima ya mechi hiyo ya Simba na Yanga. Basi baadaye tulipata kuona mechi hiyo ya Simba na Yanga ikiweza kusogezwa mbele, na hivyo takribani kama mwezi mmoja hivi na wiki kadhaa ndio mechi hiyo ilipata kusogezwa. Basi mechi hiyo, kwa taarifa tulizozipata ni kwamba mechi hiyo basi itapigwa pale katika Mkapa Stadium tarehe 3 mwezi wa 7 hivi karibuni tutaipata mechi hiyo. Basi kikubwa ni wewe uweze kusubscribe hapa hapa Jebisonpaul TV ili kusudi uweze kuipata mechi hiyo live. Tutaruka live siku hiyo ya tarehe 3 mwezi wa 7. Asante kwa kunisikiliza, sina la ziada. Nahitaji komenti yako hapa chini. Asante.